Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa mtumishi wa Mungu Chriss Enock. Nina furaha tena kuwa na wewe siku ya leo. Asante kwa kuendelea kusikiliza masomo mbalimbali ambayo Mungu amekuwa akitupa na tukiyaweka kwenye hii channel. Mungu akubariki sana popote pale ulipo. Na leo pia tumepata nafasi nzuri ya kushirikiana ujumbe wa neno la Mungu wenye kichwa kinachosema ufunuo wa Kristo ndani yako au ufunuo wa Mungu ndani yako, vyovyote tutakavyoweza kuita, lakini tunazungumzia habari ya ufunuo wa Kristo ndani yako. Somo la leo tunatoka nalo katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu. Tunazungumzia ufunuo wa Yesu Kristo ndani yako. Ingekuwa kwa lugha ya Kiingereza ningesema revelation of Jesus Christ in you. Ufunuo wa Yesu Kristo ndani yako. Kwa tutapita hapo, na inawezekana pia umesikia hichi kitu kwa maana ya kichwa, si mara ya kwanza, lakini kuna kitu ambacho Mungu amekiweka leo ni kipya kabisa kabisa. Kuanzia kitabu cha Mathayo sura ya 16 kuanzia mstari wa 13. Tutaanza pale na tutakuwa tukishuka taratibu kuanzia mstari wa 13 wa kitabu cha Mathayo sura ya 16. Biblia inasema, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Philip, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu ni nani? Hili ni swali ambalo Yesu aliwauliza wanafunzi wake. Na ukirudi huku nyuma, ukirudi kuanzia mstari wa sura ya 16, ukianza mstari wa kwanza, utaona Mafarisayo na Masadukayo walimjaribu, wakamwomba awaonyeshe ishara itokayo mbinguni. Mara ya kwanza Masadukayo na Mafarisayo waliungana wakaenda kumjaribu Yesu Kristo kutaka ishara itokayo mbinguni ya kumthibitisha kama yeye katoka mbinguni. Ukianza, haya yalikuwa ni majaribio ambayo Masadukayo waliyapeleka kwa Yesu Kristo. Lakini ukifika mstari wa 13, Yesu Kristo aliwaita wanafunzi wake. Alivyowaita wanafunzi wake akawauliza swali, watu wananena mimi kwamba ni nani? Watu wanasema mimi ni nani? Aliwauliza wanafunzi wake. Ni swali ambalo alitaka afahamu jinsi ambavyo watu wanamuelezea ambao wanafunzi wake wamewasikia. Kwa lugha nyepesi ni kwamba Yesu Kristo alikuwa anataka afahamu kile wanachokizungumzia watu, lakini kilichosikilizwa na wanafunzi wake. Wanafunzi wake walisikia watu wakimzungumza Yesu kama nani? Yesu ndo swali alilokuwa anauliza. Akawauliza, watu wanazungumza mimi ni kama nani? Sasa ukianza kusoma hapa chini utaona majibu mbalimbali. Anasema, wakasema wengine hunena Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mojawapo ya manabii. Kwa hiyo yalikuwa ni majibu ambayo wanafunzi walianza kumpa Yesu Kristo, kwamba bwana, wengine wanasema wewe ni Yohana Mbatizaji, lakini wengine wanasema wewe ni mojawapo wa manabii, wengine wanasema wewe ni labda kwa jinsi ambavyo wanaweza ni Eliya, wengine wanasema wewe ni Yeremia. Walijaribu kutafsiri matendo ya Yesu Kristo wakiyalinganisha na taarifa walizokuwa nazo. Kwa hiyo mtu aliyefahamu taarifa za Isaya, aliyefahamu taarifa za Yohana, aliyefahamu taarifa za Yeremia, alikuwa rahisi kusema huyu bwana tukimweka kwenye kundi la Yeremia, tukimweka kwenye kundi la Isaya au la manabii wengine, anaweza akawa rahisi sana kufiti, kwa sababu watu walitaka kumkamilisha Yesu kwa taarifa zao kwamba hana jipya. Kama alikuwepo Eliya, Eliya alipita, alikuwepo nani Yeremia, Yeremia alipita, huyu bwana hana jipya. Kwa hiyo walikuwa wana majibu tayari watu wanayoyasema wakiwa mitaani. Yesu Kristo akawauliza wanafunzi wake, ninyi mwanitambua nyinyi kama nani? Ukiendelea mstari wa 15 anasema, akawaambia, ninyi sasa mwaninena mimi kuwa ni nani? Haleluya. Ninyi sasa mwaninena mimi. Hayo mliokuwa mkiyanena ni mawazo ambayo mmeyasikia kwa watu, ni zile tafsiri ambazo watu wamekuwa wakisema. Hayo wanayosema kwenye maisha ni yale mambo ambayo wamekuwa wakiyasema, wakisikia watu, wakisikia mtu wa pili anasema, ndio ambayo mnaniletea hapa. Ninyi ambao nimekuwa nikishinda na nyinyi wakati wote, huwa mnaniona mimi kama nani? Hii inawezekana pia ikawa hata ni kwenye maisha yako, labda kuna taarifa za kuelezewa ambazo wewe unazo, watu wanakuelezea wewe ni 1 2 3, wanakuelezea wewe ni fulani, kwa jinsi ambavyo unafanya unafanana na mwimbaji fulani, kwa jinsi ambavyo unatembea kuna kitu fulani unakifanya. Wana namna yao ya kukulinganisha ili wapate kuikamilisha taarifa kichwani mwao, kwa sababu walishafahamu kuna msanii alikuwepo, walifahamu kuna mtumishi alishakuwepo. Kwa hiyo ni ngumu kukiona kitu kipya, ila wakakitengenezea mazingira ya kufanana na kile kilichokuwepo. Hawataki kuona upya wa Yesu Kristo tofauti na Yeremia, hawataki kuona upya wa Yesu Kristo tofauti na Isaya. Wanatamani kuona kama mojawapo ili wawafahamu manabii. Basi ni mojawapo ya manabii, naye tumweke kwenye sehemu ya manabii, ili tukitaka kumuelezea kwa kifupi huduma yake tuseme imekamilika kwa kufika hapa na hapa na hapa.
Lakini Yesu Kristo akauliza wanafunzi wake, akawaambia, ninyi mwanifahamu mimi kama nani? Petro akajibu, Biblia inasema kuanzia mstari wa 16, anasema Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Maanake lugha hii anayoijibu Petro, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai, haijasemwa hata na mojawapo ya watu waliokuwa wakisema kwa habari za Yesu Kristo ni nani. Haikuwa isemwa hiyo lugha. Sikiliza alichokisema Yesu. Yesu anasema hivi, anasema heri wewe Simoni, mstari wa 17. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunuliwa hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Heri wewe Simoni, kwa kuwa mwili na damu havikufunuliwa huu ujumbe, ila Baba yangu aliye mbinguni. Nielewe kitu kimoja, haya sio majibu yaliyokuwa anayategemea Yesu. Nisikilize, kwa sababu gani? Aliwauliza, ninyi mwanifahamu mimi kama nani? Ninyi mwanifahamu mimi kama nani? Majibu aliyoyajibu Petro, Yesu akagundua, haya si majibu ya Petro kwa ninavyomfahamu. Haya si majibu ya Yuda kama angekuwepo. Haya si majibu ya Simoni kama angekuwepo. Kuna ufunuo ambao umeachiliwa kwa Petro unaoleta usahihi wa mimi kutambulikana mbele yake kwamba si nabii Yeremia, si Isaya, si mojawapo ya watumishi waliopita. No, huyu ni mwana wa Mungu. Kuna usahihi wa ufunuo umepita hapa. Akamwambia, heri wewe Petro ambaye damu na nyama havikukufunulia hichi kitu, ila Baba yangu aliye mbinguni ameukamilisha ufunuo ndani yangu, ndani yako, ukaweza kutambua kwamba unayezungumza naye hapa, unayeongozana naye siku zote ni mwana wa Mungu aliye hai na sio mojawapo ya manabii. Kwa sababu gani? Ukiniweka kwenye level ya manabii, ule ushuhuda niliyokuja nao wa kumwelezea mwana na kuleta ukombozi duniani hautafaa. Ukiniweka mojawapo kama Yeremia, kazi ya Yeremia ilikamilika. Ukiniweka mimi ni mojawapo kama Yohana, Yohana kazi yake inaeleweka. Kuna kitu kipi ambacho kimebebwa nyuma yangu ambacho kilihitaji ufunuo wa Mungu ndani yako Petro ukiseme. Haleluya. Kwa hiyo Petro amekuja kusema kitu ambacho kiko inspired na Mungu. Na ndio maana alikuwa rahisi kusema kwamba Bwana Petro, usije ukajisifia siku nyingine kwamba hichi unachokiongea kimetokana na fahamu zako au kimetokana na kusikiliza kwa mojawapo au watu fulani fulani wakizungumza. No, Petro, unachozungumza wewe, unazungumza ni ufunuo ambao Mungu amekuwekea ndani yako. Na swali hili hili kuna watu ambao wameendelea, nisikilize vizuri hapo. Swali hili hili kumekuwa kuna watu ambao wanatamani kujua watu wanawazungumzia vipi, na majibu yamewapa nafasi ya vitu vya kufanya. Waliokuzungumzia kama unaongea kama mtu fulani, umeanza kutengeneza tabia ya kufanana na huyo mtu. Waliozungumza wewe unafanana na watu fulani, umeanza kuwa sehemu yao. Sikiliza, kuna ufunuo wa Yesu Kristo ambao una maelekezo ya wewe ni nani, ambao ulivyokuja kwa Petro, Yesu akagundua huu sio ufunuo wa kawaida, kwa sababu silinganishwi na mojawapo ya manabii, silinganishwi na mojawapo ya wafanyakazi wa hii dunia, nalinganishwa na kile nilichobeba. Mimi ni mpya, ni Yesu Kristo. Huwezi ukalinganisha na kile kilichopita. Ndani yangu nimebeba kitu kipya. Hapo ulipo kuna kitu kipya ambacho Mungu amekiachilia ndani yako, japokuwa watu hawakijui, wanajaribu kukielezea kwa namna fulani, wanakufananisha na waliotangulia, wanakuweka kwenye kundi fulani, lakini ipo maana ya Mungu kukuumba wewe na hicho kitu, kiasi ambacho hata kama hawakijui, lakini unahitaji ufunuo wa Yesu Kristo ndani yako, ambao ukiingia utambulisho wako ni dhahiri kwamba wewe ni mwana wa Mungu kama alivyoambiwa Yesu. Wewe ni fulani kwa nafasi yako, kwa hapo duniani wewe ni fulani. Ukiingia huo ufunuo unaachilia upako wa kuelekea utekelezaji wa kitu kama kilivyotoka mbinguni na sio kilivyotoka kwenye midomo ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana si watu wengi wanatafuta hichi kitu. Watu wanatafuta kuangalia watu wanaoambia wenyewe ni wakina nani. Anajisikia raha kuambiwa kwa unavyoimba unafanana na msanii fulani, kwa unavyohubiri unafanana na mtumishi fulani. Ndoto yake inakuwa limited na yule mtumishi anayemfahamu. Maisha yake yanakuwa limited na jinsi ambavyo watu wanamuelezea. Anatamani kuendelea kuwawekea watu furaha kila siku, watu wajisikie raha wanavyoonana naye, waseme yeye anafanana na fulani. Kwa watu wengine nimewahi kukutana nao kwenye maisha, hadi sauti wanajaribu kuongea wakiiga sauti ya fulani ili watu waseme wewe bwana unavyoongea unafanana na mtu fulani, ukiongea unafanana. Sikiliza, upo ufunuo wa Yesu Kristo ndani yako ambao unakudefine, ambao unakuelezea wewe ni nani. Ukikaa vizuri na huo ufunuo utakupa taarifa wewe ni nani katika ufalme wa mbinguni. Na huo ufunuo ukija, si kwa sababu ya damu na nyama, si kwa sababu ya nguvu ulizonazo, si kwa sababu ya marafiki unaoshinda nao, si kwa sababu ya jamaa wa karibu ulionao, ni kwa sababu ya Yesu Kristo kauachilia ufunuo ndani yako. Sasa tunaendelea kujifunza vingi hapa. Hapo nimezungumza kidogo kwa habari ya ufunuo, lakini tunaendelea kujifunza vitu vingi hapa. Alivyokisema hichi kitu, Yesu akasema kuanzia mstari wa 17, Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunuliwa hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Mstari wa 18 anasema, nami nakuambia, twende pamoja, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na milango ya kuzimu haitalishinda. Listen, listen. Alivyoutoa ule ufunuo Petro. Oh.
Alivyoutoa ule ufunuo na Petro pale, alivyoutoa ule ufunuo Petro, Yesu akasema, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu, kwa sababu nitalijenga kanisa langu kwenye ufunuo wa Yesu Kristo ni nani? Kwenye ufunuo wa Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Huu ufunuo ambao amekuletea Mungu ndio nitakaojengea kanisa langu, kwa sababu kupitia huu litajengwa kanisa ambalo milango ya kuzimu halitaliweza. Wewe ndiwe Petro, mark this, najenga hichi kitu hapa. Kwa hiyo alianza kumueleza Petro kile atakachokifanya kupitia the revelation, kupitia ufunuo ambao ni sahihi kuingia ndani ya Petro, ni sahihi kuingia kwenye maisha ya Petro, kufahamu Yesu Kristo ni nani kupitia ufunuo alioletewa na Mungu. Ile ilikuwa sio akili ya Petro, na kwa sababu kilikuwa ni kitu kutoka heaven, kilikuwa ni kitu kutoka mbinguni, kilikuwa ni kitu halisi, kilimsaidia Yesu kuendelea kuongea juu yake kwamba Petro, sikiliza, kupitia ufunuo, kupitia namna hii ambayo Mungu ananielezea, kupitia uhakika huu ambao Mungu anaupanda leo hii, najenga kanisa hapa ambalo shida yake haitakuwepo, milango ya kuzimu haitaliweza. Ni kanisa ambalo linajengwa kiasi ambacho milango ya kuzimu hailiwezi. Kwa hiyo kupitia this revelation, tuendelee, kupitia huu ufunuo, milango ya kuzimu ikija kulipiga hili kanisa litakalojengwa kwenye ufunuo huu haiwezi kaliweza. Milango ya kuzimu haiwezi kaliweza. Lakini anaendelea pale, anasema hivi, nami twende mstari wa 19. Tutarudi pia kuzungumzia vizuri mstari wa 18 ambao unaelezea masuala ya milango ya kuzimu kutokuliweza. Kwa sababu gani? Mungu akikuelezea, Mungu akikutambulisha, Mungu akikusimamisha. Sikiliza, milango ya kuzimu haikuwezi kwa sababu wewe ni kanisa lililopandwa kwenye ufunuo wa Mungu mwenyewe. Kama ni kanisa lililopandwa kwenye ufunuo wa Mungu mwenyewe, wewe ulikuwa ni mpango wa Mungu kuokolewa. Wewe ulikuwa ni mpango wa Mungu kusimama. Wewe ulikuwa ni mpango wa Mungu kuwa hivyo ulivyo. Ulikuwa ni mpango wa Mungu kuzaliwa. Sikiliza, Yesu Kristo kampokea, akaja na Roho Mtakatifu ili agano ambalo Yesu analisema atalijenga kanisa, atakuimarisha wewe ndio kanisa, na ndani yako umewekewa nguvu ambayo hauwezi ukatikiswa na nguvu za kuzimu. Kwa sababu gani? Umejengwa kwenye ufunuo wa Yesu Kristo. Umejengwa kwenye ufunuo wa Yesu Kristo ambao Petro mwenyewe aligundua, akasema, Yesu mwenyewe aligundua kwa Petro, akasema, Petro, huu ufunuo hauongei wewe kama wewe, unatoka ufunuo kwa Mungu. Na kama unatoka kwa Mungu, nakwambia nikijenga kanisa hapa, milango ya kuzimu haitaliweza, kwa sababu maana hii imetoka kwa Mungu. Nisikilize, chochote unachokifanya kama ni Mungu amekianzisha, kama ni kitu ambacho Mungu amekianzisha, japokuwa utapitia shida, utapitia changamoto, lakini shetani hatakiweza. Kwa sababu gani? Umesimamishwa kwenye ufunuo wa Yesu Kristo ni nani. Lakini kama umesimamishwa kwenye ufunuo wa baba, umesimamishwa kwenye ufunuo wa mama, kwenye ufunuo wa taratibu za familia zako, kwenye ufunuo wa marafiki zako wanavyokuelezea, sikiliza nikwambie, hajaweka garanti kwa mtu ambaye ufunuo wake hautokani na Mungu. Ameweka garanti kwa mtu ambaye ufunuo wake watokana na Mungu, kwamba kwa ufunuo huu nitalijenga kanisa. Inawezekana hapa tunazungumzia ufunuo wa Yesu Kristo kuwa mwana wa Mungu, lakini upo ufunuo ambao Mungu anakuletea kwa habari ya maisha yako, anakuletea kwa habari ya ndoa yako, anakuletea kwa habari ya kazi na ajira, anakuletea nataka ufanyeje mwanangu, anakuambia nataka ufanyeje. Sikiliza, ufunuo ule ukiingia kufanya nao kazi, milango ya kuzimu haitaiweza. Kwa sababu gani? Japokuwa utapata changamoto, lakini utasimama kama mshindi, kwa sababu ndani yake aliyekuelezea ni Kristo, aliyekutambulisha ni Mungu mwenyewe, aliyesema wewe ni mwana wa Mungu ulikuwa ni ufunuo uliopita kwa Petro, lakini aliyeuleta alikuwa ni Mungu, kiasi ambacho hakuna uwezekano wa kuangusha. Kwa hiyo utashinda kwenye kitu unachokifanya. Kwenye hilo jaribu unalopitia utashinda, kwenye changamoto utashinda, kwenye kitu utashinda. Kwa sababu gani? Ndani yako ufunuo hautokani na dunia, hautokani na watu, hautokani na watu wawili watatu, hautokani na marafiki zako, unatokana na Mungu mwenyewe ndani yako, unatokana na Kristo Yesu ndani yako, kiasi ambacho amekutengeneza hapo, hauwezi ukatikisika. Nami nitaweka hilo kanisa na milango ya kuzimu haitaliweza. Ukiendelea mstari wa 19 anasema hivi, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Listen. Na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Sasa hapa pana vitu vitatu muhimu ambavyo natamani uvione. La kwanza, nitakupa wewe funguo za mbinguni. Kwa sababu gani? We don't deal again with the hell. Hatupambani tena na kuzimu, kwa sababu ni hakika kwamba ufunuo uliotoka kwa Mungu ukijengwa kanisa pale, milango ya kuzimu haitaliweza. So hatuna haja ya kupambana na kuzimu, tumejua kabisa ni washindi kwa upande wa shetani. Lakini kuna kitu cha pili unapewa, nitakupa wewe funguo za mbinguni. Nikikupa funguo za mbinguni, maana yake nisikilize Petro, kwa sababu utakuwa unapitisha ufunuo wa Mungu ndani yako.
Petro, kwa sababu ufunuo wa Mungu unapita ndani yako, nikikupa funguo utafungua kitu sahihi na kufunga kitu sahihi. Na ndio maana aliyaongea haya kwenye Petro kubeba ufunuo ndani yake. Akajua kama huu ndio ufunuo ambao utatembea nao, wa kumfahamu mwana wa Mungu nani maishani, wa kufahamu kitu ambacho umepewa kwenye maisha, wa kufahamu mambo mbalimbali, nyakati na majira. Yesu Kristo anavyovifunua wewe unavipokea. Anasema nikikupa funguo utakuwa rahisi kufungua kinachotakiwa kufunguka na utakuwa rahisi kufunga kinachotakiwa kufunga. Nitakupa funguo za mbinguni. You don't deal with the hell. Haupambani tena na mambo ya kuzimu. Haya hayatakuweza Petro, lakini nitakupa amri kwa habari ya kufungua kitu mbinguni na kukiruhusu kije na kukifungua kingine na kutokikiruhusu. Kwa sababu gani? Wewe ndiwe Petro mwenye ule ufunuo, uliupokea ufunuo ndani yako. Kwa sababu umepokea ufunuo, mimi nakuahidi vingi. Mojawapo ni kukupa amri ya kuweza kufungua vitu heaven vikaja, ukafungua vitu. Kwa hiyo maana Mungu anaachilia key. Na hapo ukifuatilia vizuri kwenye lugha ya Kiingereza anaongelea about keys of heaven, sio key, sio funguo ya mbinguni, anaongelea funguo za mbinguni. Maanake nitakupa funguo za mbinguni kwenye kila hatua ambapo panahitaji kufunguliwa. Petro utaamua nifungue hichi, nisifungue hichi, niruhusu hichi, nisiruhusu. Kwa sababu gani? Ndani yako unatembea na ufunuo. Utafungua nafasi za ajira, utafungua masuala ya kazi, utafungua vitu vinavyosumbua, changamoto za maisha ya watu, kipi ukitaki. Kwa lugha nyepesi ukifuatilia hapa mbele anapoendelea kusema utafunga na kufungua, ukifuatilia kwenye lugha ya Kiingereza anaongelea mamlaka ambayo atapewa Petro ya kuweza kukitambulisha kitu kwamba hichi ni cha haki, hichi sio cha haki, kwamba kama sio cha haki kinatakiwa kufungwa, kama ni cha haki kinatakiwa kiwe huru. Kwa hiyo Petro anapewa like a judge, kwa sababu anao ufunguo ndani yake, kwa sababu amepokea ufunuo, anakuwa na ufunguo, anajua kwamba okay, nimegundua katika dunia hii au katika namna hii hili jambo sio la haki, nalifunga hapa duniani. Nikikaa kulifunga, nikianza kuomba Mungu asante kwa sababu umenipa funguo, nipo kulifunga hili jambo hapa, nipo kulifunga jambo duniani kwa maneno ulionithibitishia Yesu, mbinguni linafungwa. Maana linakosa baraka kutoka mbinguni, linakosa kuendelea, linakosa kuchanua. Kwa sababu gani? Umepewa wewe funguo ukiwa umeupokea ufunuo wa Yesu Kristo ndani yako. Ufunuo wa Yesu Kristo unavyokuja ni package, unakuja na kila kitu. Unakuambia Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, unakuambia wewe ni nani kwenye utumishi wako, unakuambia nafasi yako kwenye familia, unakuambia nafasi yako ya siku zijazo, unakuletea nafasi ya Roho Mtakatifu ambaye anakupasha kwa habari ya mambo yanayokuja, ambaye anakuandalia kwa habari ya safari inayokuja. Atawapasheni habari, atawaambieni kwa habari mbalimbali. Roho Mtakatifu anaingia ndani yako, anauisha vilivyokufa, anakusaidia kuinuka palipokuwa panaanguka. Yale mambo magumu yako yanayosumbua kwa muda mrefu anayarekebisha. Kwa sababu gani? Umepokea ufunuo wa Yesu Kristo ndani yako. Ukipokea ufunuo wa Yesu Kristo ndani yako, ni hakika Yesu kuja kujenga kanisa hapo, kwa sababu anajua aliyepokea ufunuo milango ya kuzimu haitamweza, ila badala yake atapewa funguo, na akipewa funguo ndani yake atakuwa na uwezo wa kuamrisha vitu kwamba hichi nakitambua leo hii kuwa sio cha haki, na nikikaa kwenye maombi kitazuiliwa kuchanua. Hichi nakitambua leo hii kuwa ni cha haki, nikikaa kwenye maombi kitaendelea kuchanua. Hata kama wanakipinga vipi ni cha haki, hata kama wanakizuia vipi ni cha haki, kwa sababu ana funguo ndani yake, kwa sababu amepewa funguo. Hata kama wanakizuia vipi, amepewa funguo ndani yake. Hawezi akakaa kimya, hawezi akakaa kimya. Hapo ulipo uliyempokea Kristo na umeupokea ufunuo wa Yesu Kristo ndani yako na package nzima ya Yesu Kristo, hilo jambo unalolifanya ni la haki na linasumbua. Ingia kwenye maombi ukijua kabisa unazo funguo za kutambulisha kitu cha haki kipate nafasi ya kubarikiwa na kiendelee, na hicho unachofanyiwa sio cha haki. Ingia kwenye maombi, mwambie Mungu kabisa, nina funguo za mbinguni ambazo nikizuia jambo ambalo ni unlawful, ambalo sio la haki, mbingu zinafunga, zinakitambua kwamba hichi kitu sio cha haki. Kwa maana hiyo hakitafanikiwa. Kwa sababu gani? Mimi niliye na ufunuo nimepewa funguo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Umepewa funguo, umepewa funguo, umepewa funguo, umekabidhiwa funguo za mbinguni. Hatudili na kuzimu kwa sababu tumeshatambulishwa kuzimu haitawashinda. Kanisa linasema, Yesu anasema nitasimamisha kanisa ambalo kuzimu haitalishinda. Kwa hiyo funguo zilizopo ni kuhakikisha tunatimiza mapenzi ya Mungu. Kama kuna kitu ambacho hakijakaa kwenye mstari unakitambulisha, hakijakaa kwenye mstari, baraka zinaondoka and successfulness inaingia pale. Kama ni kitu ambacho kimepokea haki, inaongezewa haki yake pale na mwelekeo unakamilika. Kwa sababu gani? Umepewa kuamua, umepewa kuvipa maelekezo, umepewa kuvionyesha viende vipi, vikae vipi, vistawi au vife, vistawi au vife. Umepewa hicho kitu na Yesu Kristo. Kwa sababu gani? Unao ufunuo, unao ufunuo ambao ufunuo huu Petro pia alikuwa nao, aliupokea na akapewa hii ahadi. Haleluya, haleluya. Tuendelee mbele kidogo. Mstari wa 20 anasema ndipo alipowakataza wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote kwamba yeye ni Kristo. Hiyo nitaizungumzia siku nyingine, kwa sababu alikuwa anatafuta wale watu wapate pia ufunuo wa Mungu ndani yao kuliko kuendelea kuambiwa. Mstari wa 21, tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Kwa baada ya mazungumzo haya, Yesu alianza kuwapigisha stori wanafunzi wake kwamba jamani, mimi bwana, safari yangu inatakiwa iende Yerusalemu, baadaye nitakamatwa, nitapigwa na nitateseka, nitakufa na siku ya tatu nitafufuka. Akaanza kuambia hicho kitu kama ikawa ni sasa ni alert kwamba kama tumekuwa tuna mazungumzo mengine mbalimbali, haya pia tuanze kuyazingatia. Mimi jamani naelekea huko sio muda mrefu. Lakini alivyokuwa akiendelea kuzungumza hayo mazungumzo, akiendelea kuzungumza hayo mazungumzo, listen what happened. Petro mstari wa 22, yule yule aliyekuwa amepokea ufunuo mara ya kwanza, Petro yule yule aliyekuwa amepokea ufunuo mara ya kwanza alirudi akamwambia hivi, anasema hivi, Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, hayo hayatakupata. Petro aliyekwisha kuzungumzia muda mfupi tu, anasema akaanza kusema kumkemea Yesu kwa Bwana, haya mambo hayatakupata. Sikiliza Yesu alivyosema mstari wa 23. Anasema hivi, akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu shetani, ukikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Huyu ni Petro ambaye misali iliyopita ametoka kusifiwa kwa habari ya yeye kupokea ufunuo, na Yesu Kristo amekuwa dhahiri kumwambia Petro, katika ufunuo ndajenga kanisa langu. Akampa pale na ahadi za kumpa funguo, akamwelekezea mambo yatakavyokuwa. Kwenye mstari wa 23 anageuka anamwambia Petro, nenda nyuma yangu shetani, ukikwazo kwangu, kwa maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Wakati huo Yesu akawaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba kisha nifuate. Huo ulikuwa ni mstari wa 24. Lakini turudi mstari wa 23 ambao ndio pointi kubwa. Kwa nini Yesu saizi anamgeukia Petro na kumkemea? Why? Yesu anamgeukia Petro na kumkemea. Anamwambia, sikiliza Petro, rudi nyuma yangu shetani, huyawazi yaliyo ya Mungu. Why? Huyu Petro aliambiwa ufunuo uliopewa ni ufunuo wa Baba. Leo anaambiwa rudi nyuma shetani. Kwa sababu gani? Ndani yake anasema unayawaza yasiyokuwa ya Mungu. Listen, katika lolote unalopitia, katika hatua yoyote unayopitia, katika maisha yote ambayo unapambana nayo, kipo kitu kinachoitwa mawazo yanayokuwepo pale. Petro aliambiwa huyawazi mawazo ya Mungu. Maana inawezekana umepokea ufunuo wa Kristo sawa, umenitambua mimi ni mwana wa Mungu sawa, nimekuahidi funguo sawa, utaweza kufungua sawa, utaweza kutokufungua sawa, nimekupa vitu, lakini kuna break imetokea kichwani mwako Petro, huyawazi tena mambo ya Mungu. Kwa hiyo kama huyawazi mambo ya Mungu, kinachotokea ndani yako ni kwamba ukiyawaza mambo ya shetani, shetani ni kama simba ngurumaye, anakuja kuangalia maeneo yenye magepu. Anapokuta unawaza vitu ambavyo sio vya Mungu, anakusaidia nguvu ya utekelezaji. Haleluya. Kwa hiyo ndani yako unahitaji ufunuo wa Kristo, lakini wakati huo huo mawazo yako yakae kwa Kristo. Mawazo yako yakae kwa Kristo. Mawazo yako yakae kwa Kristo. Haijalishi unapitia kwenye eneo gani, mawazo yako yakae kwa Kristo. Haijalishi ni kitu gani kigumu kinakukuta, mawazo yako yakae kwa Kristo. Tafakari shuhuda zake mchana na usiku. Ukiyalinda mawazo yako yasije yakapata uvamizi wa shetani. Ukilinda mawazo yako yasije yakapata uvamizi wa shetani, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Popote pale ulipo, naomba nikuombee. Naomba nikuombee popote pale ulipo. Kristo, asante kwa ajili ya mtu mmoja mmoja, e Bwana. Asante kwa mtu ambaye nafsi yake imekuwa ikilia sana na ikitamani kuelewa vizuri juu ya ufunuo ndani ya maisha yake. Na amekupokea Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, akijua kabisa ndani yake yeye kuna kitu amekipokea ni cha tofauti, lakini mawazo yameendelea kuinuka juu yake. Mawazo yameendelea kuinuka juu yake, na amepokea mwekezaji mpya tena ndani yake ambaye amekaa hapo akijua kabisa mawazo yatakayotekelezwa na huyu mtu si mawazo ya Mungu, kwa sababu ya mawazo anayoyawaza. Kristo msaidie ainuke pale alipo. Kristo mrudishie nguvu aliyokuwa ameipoteza mara ya kwanza, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Kama kuna nafasi ya mafunuo ambayo ameingia tofauti na ufunuo wako, e Bwana, mrejeshee amani ya kurudia ufunuo wako, mrejeshee nguvu ya kurudia ufunuo wako katika jina la Yesu Kristo. Asikwame hapo, asikae hapo, asiendelee kubaki hapo, bali arudi kwa mwekezaji ambaye ni Mungu, ambaye ndani yake amewekeza vitu vingi, ameweka potential za kutosha, ameweka umuhimu wa mambo mengi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na kuombea popote pale ulipo, Mungu akuvushe kwa hilo jambo unalopitia, akusaidie kujua Mungu anasema nini mahali hapo, na ufunuo wake ukawe dhahiri, na uyalinde mawazo yako, na Mungu akusaidie uyalinde mawazo yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ili mawazo yako yasipate changamoto unapopokea kitu cha kimungu. Isiwe kama vile Petro ambao mara ya kwanza alipokea ufunuo, lakini muda huo huo akaja akazungumza kwa habari nyingine tena, na Yesu akagundua kwamba aliyekaa nyuma ya Petro sio Mungu tena. Japokuwa ufunuo wa kwanza ulitoka kwa Mungu, lakini ufunuo wa pili huu sio wa Petro, sio wa Mungu. Petro anatakiwa akemewe mahali hapa. Mungu akusaidie kuona hichi kitu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ubarikiwe sana, na kama una jambo lolote la kushirikiana na sisi kwenye hii huduma, unatamani kushirikiana kwa namna yote ile, unaweza Tuandikie kupitia namba hapa chini, na Roho Mtakatifu akubariki, na chochote ambacho utatuandikia ikiwa ni mawasiliano hayo hapo chini yatatufikia hayo maoni yako, chochote kile ambacho Mungu amekubariki. Popote pale ulipo ubarikiwe sana katika jina la Yesu Kristo. Amen.